Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo ni khutba inayotupa mwongozo na kutuliwaza kama waumini tubaki katika laini yetu tulivyoamua kwamba sisi twamwamini Allah, basi nufawidhu umurana ila Allah kama yaqul wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tumwachie Allah mambo yetu. Ihris ala ma yanfauk, fanya bidii katika yatakao kunufaisha, jitume. Wasta'in billah, lakini utake msaada kwa Allah, uwe na tawakkul kwamba haya ninayoyafanya yatakuwa inshallah kwa taufiki ya Allah tabarak wa taala. Usibebe hamu ya kesho, kwa sababu hujaambiwa fanya amali za kesho. Wewe waambiwa swali swala tano za leo. Kwa hivyo kesho mwachie Allah tabarak wa taala. Hii leo ndiyo yako kama ulivyoamrishwa wewe kufanya, na Allah ndiye mwenye kukufanyia. Allah tabarak wa taala anatuamrisha sisi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alafu mbele asema nini? Ma uridu minhum min rizq, sijaumba majini na wanadamu ila kwa lengo la kuniabudu. Kama kukwambia kiasi utakavyoniabudu, riziki iko kwangu mimi. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Maisha, mpango wa maisha mwachie Allah. Wewe angalia lengo lilokuleta duniani, umeletwa ni mtumwa wa Allah. Ishi kwa kumridhisha Allah, na Allah ndiye mwenye kutenda lile analotaka, na Allah anayokufanyia anayokuletea ni kheri kuliko yale wewe unaojipangia. Khutba yetu ya leo yatupa mfano. Angalia Qur'ani inavyokuweka vizuri wewe. Labda ulimwengu leo watu wapata hasara kubwa kwenda kwa madaktari kwa pesa nyingi ili aweze kuwekwa sawa akili yake, apewe utulivu. Lakini Qur'ani, kitabu hiki kitukufu, kina kila sababu ya bure ya kukufanya wewe uishi kwa raha katika dunia. Na ndio Qur'ani Allah akasema, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani wakati wote inamuongoza mtu kwenye mazuri zaidi. Ukiishi na Qur'an hubabaiki katika ulimwengu huu, hupati taabu. Ukiangalia kwa ufupi kisa cha Maryam, matatizo aliyopata Maryam kuibeba mimba isokuwa na sababu, hajaolewa wala hajatenda tendo la ndoa, lakini Allah akampa mimba ile, akamleta malaika, akaweza kuwa sababu apate mtoto kupitia Jibrili kuvuvia upepo katika Maryam. Ajua mimi naelewa nini kimefanyika, lakini watu wangu hawataelewa. Wajua anayepata mimba ni kwamba amelala na mwanamume. Aibu kubwa. Maryam atoka kwenye familia kubwa. Maryam ndiye huyu alozaliwa na mama, mimba yake ilibebwa na dua. Inni nadhartu ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Mimba kliniki yake ni dua. Maryam ajua atoka sehemu tukufu, mama yuko hivyo, baba mwenyewe mwema, lakini aliyemlea pia Mtume Zakaria. Maryam asema nitajieleza vipi nieleweke kwamba nimetoka kwenye familia safi ya uchamungu, familia mzuri, alafu nije na mtoto mjini, watanielewa vipi? Lakini ni mipango ya Allah. Kwa hivyo Maryam anadhiki kwamba amebeba kitu ambacho hakikuwa na sababu za kidunia, lakini pia yuko peke yake, mimba ile anailea, lakini pia amefika wakati wa kujifungua, hana hata msaidizi wa kumsaidia, anaumia kwa hali zote, aibu, maumivu, upweke, yote anayo.
Pamoja na matatizo yote haya yaliyomkabili Maryam, Allah amwambia fakuli washrabi wa qarri aina. Maryam, lisikufanye dhiki ulionayo ukaacha kula wala kunywa, wala usijitie huzuni. Fakuli, kula, washrabi, na unywe, waqarri aina, tena ujiweke sawa, uwe na furaha. Ni kwamba Qur'ani yakwambia mu'min kwa hali zote jua inna ma'iya rabbi. Usifikwe na jambo ikafikiwa wewe eti sasa waumia. Hapana. Vipi wewe umie na kafiri aumie? Kafiri aumia, hana tegemeo. Wewe unaumia, una Allah. In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Wewe tofauti na watu wengine. Yule asokuwa na imani akifikwa na mazito hajui ametoka wapi wala hajui ayaelekeze wapi. Ndio pale ujiuliza why me, why me? Lakini wewe ni muumini, unajua ikija kheri hadha min fadli rabbi, ikija shari unajua inna lillahi wa inna ilaihi. Huna matatizo. Hufai mumin kujiweka kwenye misongo ya mawazo eti kwa sababu ya tatizo fulani la kidunia. Wewe unajua dunia yako yote ni mtihani. Alif lam mim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wanadhania watu watasema ni waumini bila kuwaingiza kwenye mchekecho, kuwaingiza kwenye mtihani. Lazima mtihani katika maisha yako. Kwa hivyo wewe wajua sosi ya tatizo hili ni nini. Mimi sio kuwa Allah hanipendi, sio kuwa sina tegemeo, lakini hii ni dalili ya mimi kuangaliwa imani yangu, bali hii ni dalili ya mapenzi yangu kwa Mola wangu, kwa sababu Allah, Rasulullah asema idha ahabba Allahu qauman ibtalahu, Allah akiwapenda watu anawaingiza kwenye mitihani. Kwa hivyo mu'min hababaiki. Maryam na matatizo yote aambiwa fakuli washrabi wa qarri aina. Wapenzi waumini, ni mfumo, ni manhaj, ni curriculum ya Uislamu inamlea Muislamu kwamba wakati wote ana matumaini na muumba wake, na pale kwenye dhiki, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Muislamu ana hakika na hilo, kwa hivyo hafiki mahali akakata tamaa. Na ndiyo utakuta Qur'ani inawaambia waumini la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah. Waangalie manabii walivyowalea watu wao. Yakobo awaambia wanawe la taiasu min rauhillah, wanangu msikate tamaa na rehma ya Allah. Lakini vile vile muangalie Yusuf amwambia ndugu yake alipofika kwamba sasa na yeye ameingia kwenye mtihani ule, Yusuf amwambia wala tabtais, wala usikate tamaa. Lakini muangalie Shuaib alipokuja Musa akaeleza tatizo lake, Shuaib amwambia nini? Wala takhaf, wala usiogope. Lakini muangalie Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipomuona Abu Bakar ababaika kwenye pango lile, Mtume sasa hivi atakuja kumalizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini? La tahzan inna Allaha maana. Angalia Musa alivyoambia watu wake wakati bahari imekuwa mbele yao na maadui Firauna na jeshi lake nyuma, awaambia kwamba kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Qur'ani yote ya kulea kwamba wewe una jukumu lako hapa duniani, fanya jukumu lako, mwachie Allah yake. Mu'min akiishi hivyo, basi hatopata uvivu katika maisha yake, hatopata. Watu wengi wameingia kwenye depression leo, Wameingia kwenye maradhi ya wasiwasi. Kuna watu wajifungia nyumbani. Ukiangalia biahwanil asbab, tawafi lumur, petty petty things zimemfanya mtu amekuwa hajielewi, amekosa furaha. Kwa nini ukose furaha wewe? Hivi wewe ukaachiwa, umewahi kuuliza? Hebu ingia uulize, mwanadamu ana mishipa mingapi? Leo nyaya mbili tu hizi zinaendesha stima yote hapa, nyaya mbili tu. Wewe una mishipa mingapi? Umejijua? Subhanallah, una maelfu ya mishipa. Hii aliiconnect nani jamani? Na kila mmoja wafanya kazi yake, na hakuna kitu kimeenda makosa. Kwa nini usiwe na yakini kwamba haya ya dunia ni madogo, makubwa ni yale ya akhira? Kwa hivyo nipambane ili niweze kuokoka siku hiyo, niachane na dunia. Na hili litawezekana kwa sababu yakini ndiyo inaofanya kazi katika maisha yako. Unapokuwa na yakini, kwa sababu unaoona si macho yanaoona, ni moyo wako. Siku moja kuna shekhe alizungumza hadithi kwamba Dajjal atakuwa katika jicho lake, uso wake umeandikwa kwamba ka ana kafir, kwenye uso imeandikwa kwamba ni kafiri. Huyu bwana kwa usomisomi wake na ufidhuli wake akamwambia, basi ina maana mbona hii hadithi yatuchanganya? Kuna mtu kweli atashindwa kumtambua Dajjal, asiweze kumfuata, akamfuata Dajjal, watu watamjua pameandikwa kafir. Akamwambia yule bwana, akamwangalia akaona huyu bangi nyingi huyu, apinga hadithi ya Mtume. Akamuuliza, wewe wavuta sigara? Asema ndio. Tena ile agale akaitoa ile pakti yake, akamwambia hiyo sigara, hiyo pakti imeandikwa nini? Asema hatari kwa afya yako, kifo, mapicha ya kansa, midomo ya nini nini. Akaambia kama sigara, pakti ya sigara imeandikwa ni kifo, na wazipiga na Dajjali atakuwa kafiri na kuna watu watakwenda naye. Sio macho, ni moyo. Upe moyo nafasi. Kila mmoja anaiona pakiti ya sigara imeandikwa, na ndiyo biashara pekee inayojitangaza kwamba mimi ni hatari. Kila biashara yasifiwa, ila sigara anayoitengeneza anakuelezea hatari yake. Unaiona pakiti, unaona picha, unaona maneno, na watu wanapiga moshi, kwa sababu mioyo haioni. Fa innaha ta'mal la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fa innaha la ta'mal absar, si macho yanakuwa kipofu, lakini mioyo iliyo ndani ndiyo ikipefuka, basi wewe huna salama. Kwa hivyo mumin akitaka salama yake ajitahidi kuutengeneza moyo wake, ajenge yakini na Mola wake, na haiwezi kujengeka isipo pale atakapoiweka imani kuwa mbele katika maisha yake. Amwamini Allah tabaraka wa taala kikweli, na aamini iko siku ya mwisho atakapoishi. Allah anamwambia inna ila rabbika arruja, kuna siku utarudi kwa Mola wako. Hata yale matatizo yakikuzidi, sema haya labda yana faida na mimi nikirudi. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema laula almasaib la rajana mafalis, lau si hii misiba na matatizo yanayotufika, labda tungerudi siku ya Kiyama hatuna hata thawabu moja, tungekuwa hatuna hasanati, kwa sababu hasanati zinaweza kuondoka kwa matendo yako. Umeswali swala yako, lakini ukitoka ukamsengenya mwenzako, siku ya Kiyama ataichukua ile thawabu ya swala. Sasa huenda Haya matatizo yanayotufika, hii mitihani, umeharibikiwa na biashara yako, mwingine ameugua, mwingine ana lile ana lile. Jipe moyo kwamba kwani mimi nitaishi milele? Hii labda ni sababu Allah anikusanyia mimi kule mali yangu yawe mengi zaidi, ambayo ni hasanati zangu, kwa sababu hapana budi, inna ila rabbika arrujaa. Imani kama hii ukiwa nayo inakutengezea, na ndiyo pale hutosema ila la kheri, hutababaika ukasema lau faaltu kadha lakana kadha, ningefanya hivi, ni huyu ndiye ananiharibia, ni hivi. Haya maneno hayatapatikana kwa sababu wewe unaamini Qur'ani inasema kuna siku kitabu chako la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kila unachokisema utakipata katika. Imani kama hii tukiwa nayo ndio itaweza kutuondosha kwenye dhiki za dunia, kwa sababu dunia ni mchezo mbaya, mchafu. Dunia yenyewe ni mbaya, alafu na yule rubani wa dunia hii ni mbaya zaidi. Sasa hakuna njia ya wewe kuwa salama, kuishi vizuri na saada, furaha ya tabaraka wa taala, ukamweka Allah mbele katika kila jambo, waliregesha ila Allahi wa rasuli. Allah asema nini hapa, Mtume asema nini hapa, utajikuta maisha yako yanaenda vizuri sana, kwa sababu dunia, wanavioni waipigia mfano ni mfalme alotawali jamii fulani, lakini mfalme katili, mkorofi, mbaya. Mkewe akashindwa kwa lawama za watu, kila anayekuja aleta mashtaka ya mume wako, mume wako. Akamwambia, mume wangu, ilipofika mimi nimeshindwa kuvumilia. Sasa mambo mawili, ima mimi nijitenge hapa, manake nitakufa kwa lawama za watu kama wewe hujali, au tafute mshauri, iwe mambo yako una mustashari, una waziri ambaye unamshauri. Akiondoka asema huyu mke hanijui, mimi ni mkorofi, kama nataka mshauri lazima nipate mkorofi kuliko mimi. Akamtafuta waziri mshenzi kuliko yeye. Vipi? Asema lazima nimtafute mtu mwenye vitimbi mara mbili ya mimi, ndio utawala wangu utakuwa na furaha. Akaalikia kwamba natafuta mustashari, mshauri, kazi mzuri naitoa hii, lakini kwa masharti. Sharti gani? Asema mtu atapasi atakapokuja kwenye ofisi nyumbani kwangu, kasri yangu, amebeba paper bag, amejaza panya wako hai, na kwake ni mbali mlimani, anaishi kwenye sehemu mzuri, watu watoke kijijini mpaka wapande mlima, amebeba paper bag na panya wako hai. Panya kwa paper bag atahifadhika vipi? Atatoboa, atatoka. Lakini kuna bwana mmoja alikwenda nao mpaka kwa ule mfalme, ambaye hawa, akasema huyu amenishinda mimi. Akamuuliza, sawa, ushapata kazi, nieleze uliwezaje kuwafikisha salama hawa wasikimbie wakatoboa iliko? Akasema sikuwaacha kutulia, nilikuwa nikilitingisa lile koba kila mara. Sasa huyu akimgonga huyu, aona huyu ndiye ameniumiza, na yeye amuuma huyu. Baada ya kuuma paper bag wa umana wao kwa wao mpaka mmewafikisha. Ndivyo dunia inavyotupeleka jamaa, twagongana tu sisi kwa sisi mpaka alhakumu takathur hatta. Ndivyo dunia ilivyo. Dunia yenyewe ni mbaya na shetani ndiye kiongozi wa dunia hii. Kuna salama, lazima uwe makini, ujiweke karibu na Allah tabaraka wa taala, ujijue kwamba maisha yako yako mkononi kwa Allah na hakuna njia nyingine ya kujitoa katika uchafu na dhiki ya dunia mpaka pale utakapokuwa wewe umekuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo Qur'ani ikakupa njia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ukitaka exit ya kutokea matatizo ya dunia, muogope Allah tabaraka wa taala, mche Mola wako, fanya aliyokuamrisha, acha aliyokukataza, umemaliza mchezo.
Kwa sababu kila tatizo Allah, waman yattaqillaha, mwenye kumwogopa Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah atamtolea njia. Ndio pale wasiokuwa na imani hii wanapokushangaa, na wengine wataanza kukubandika maneno wasiojua, wakulaumu, wakupe sifa mbaya, wanakuona unaishi raha, wanajiuliza kwani huyu ana nini? Mahali tu yaishi hivi, mwizi aiba pesa zetu za msikiti. Kwa nini? Kwa sababu yeye amezoea kupambana na dunia kifua. Sasa yeyote atakayetegemea kwa Allah, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Tatizo kubwa jamani lilotufanya leo twalalamika na dunia ni kwamba tumesahau kwamba ngome yetu ni takwa. Uchamungu umeenda chini sana, na kiasi unavyoenda chini ndiyo mambo yanavyokuwa magumu, kwa sababu Allah tabarak wa taala asema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yeyote atakayemwogopa Allah, Allah atamfanyia wepesi mambo yake. Sasa wewe unatafuta wepesi kwa nguvu zako, unatumia nguvu, lakini na yule unayefanya kutumia nguvu kwake, naye vile vile atumia nguvu zake kwa mwingine. Kwa hivyo inakuwa ni mapambano yasiyokwisha, ni kama kilio cha msumari, ubao na msumari. Ubao unamwambia msumari, wallahi wewe huniumiza sana bwana, wajua unaniingia mpaka ndani, wajua ninavyopata tabu, ninavyoumia. Amwambia basi wewe si angalau mimi naingia tu, mimi kupambana na nyundo ndio nikafika kwako. Sasa leo ukiangalia mwenye nacho alia, tajiri alia, mfanyikazi alia, mume alia, hakuna wanawake, wake wasema hakuna waume, msumari na nyundo na mbao, wote wanakula ngumu. Hakuna njia ila watu wajielewe kwamba takwa ndicho chombo ambacho kitambeba salama mwanadamu katika dunia hii. Bila kuiweka takwa yako mbele, basi uko kwenye matatizo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala aionyesha hii dunia yote imebebwa na uchamungu. Hapa duniani utabaki katika hali nzuri, na akhira Allah sema thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Duniani Allah anakutoa kwenye, anakupa makhraj, na akhira vile vile asema thumma nunajji alladhina taqaw, tutawaokoa wale wenye kumwogopa Allah, wanadharu dhalimina fiha jithiya, na wale ambao watakuwa ni madhalimu wa kujidhulumu nafsi zao, basi watabaki kwenye moto wa Jahannam wakiwa hali ya unyonge na wakiwa katika dhiki iliyo kubwa. Kwa hivyo ni dharura kila mmoja kuielewa hii dunia kwamba sisi sio watendaji, mtendaji ni Allah. Turidhike na dunia yetu tulionayo. Yale maisha unaoishi, kumbuka kuna mwingine yuko chini yako. Wewe kama walia kiatu kimeisha soli kwa mbio za maisha, kuna mwingine hata kiatu hana. Lakini na ambaye anatembea mguu chuma, ajue kuna mwingine amekatwa mguu. Kwa nini usishukuru ukasema alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila? Namshukuru Allah ambavyo nilivyo mimi amenifanya bora kuliko wengi. Allah tabarak wa taala ameweka sababu ya kukubakishia neema anayokupa si nyingine, la in shakartum la azidannakum. Shukuru, lakini tusilalamike. Hali ngumu unakula awamu tatu, hali ngumu wanao wanasoma shule za gharama, hali ngumu unafanya lile, hali ngumu harusi kila leo Disemba, kila siku tuna hali ngumu kweli jamani. Hebu waulizeni wale walioko Gaza wanaishi vipi, mpaka wewe ukati umepata maradhi ya wasiwasi kwa ajili ya matatizo. Yule alokuwa na familia ya watoto 7 leo aishi hamjui hata mmoja yuko wapi, hajui walokufa wala hawaoni, hajui wala watafute wapi.
Huyu ana hali gani? Mshukuru Allah tabaraka wa taala, kubali kwamba vile ulivyo ndiyo kheri kwako na Allah atakuzidishia kheri. Allahu tabaraka wa taala katupa haya ndiyo mafunzo yetu katika dunia. Wasayajzi llahu shakirin, Allah asema atawalipa kheri wenye kufanya nini? Kushukuru. Shukuru kwa hali ulivyo, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katupa mbinu ya sisi kushukuru. Ukitaka mwenye kushukuru ufanye nini? Undhuru ila man huwa asfala minkum, waangalieni walio chini yenu, utajiona mimi afadhali. Mama mmoja adhulumiwa na familia yake, mumewe amekufa, wanaishi kwenye nyumba ya urathi wa babu. Wale maami wakamwambia yule mjane, umemaliza eda, utoke hapo, kwa sababu hii nyumba sisi ndio tulikuwa tukiifanyia renovation. Mumeo alikuwa hatoi mchango wote hapo, lakini kuna rumu juu tumeanza kuijenga, ina mlango, kuta nne, bado tu paa, haina sakafu. Utaenda kuishi huko na mtoto wako. Subhanallah, nitaishi vipi? Ndiyo kwako huko. Na visa hivi tukivisoma, sio kwamba viko kwenye hawa wanaotuandikia, la, hata katika miji yetu sisi kuna familia zinanyanyasa ndugu zao, na hakuna kesi mbaya kama wewe kutumia nguvu katika urathi. Jamani, kama alochuma ameacha, wewe mwenye kurithi utabaki? Yule aliichuma ile mali ameiacha, ameondoka bila. Sasa wewe mwenye kudandia juu kwa juu, wataka kujifanya wewe bingwa. Usijibebeshe mzigo mkubwa bure duniani, ulionayo huyawezi, wayabeba na ya watu. Yule mama mtoto wake amepitisha mwaka mmoja, ikabidi akae juu kwenye nyumba ambayo haina paa, haina sakafu. Dua ya mama akasema, ya Rabbi, jalia isinyeshe mvua kubwa, kwa sababu mtoto wangu bado mchanga, hataweza kuvumilia mvua kubwa, itamuua. Na kweli miaka 5 hapa kunyesha mvua, lakini mtoto huyo akiwa katika miaka 6 kwenda 7 iliteremka mvua mzito sana, kiasi mpaka ule mama akaona mtoto wangu leo ni siku yake ya mwisho, wanatetemeka, hakuna mahali pa kuzia. Mama mwisho akaamua akaung'oa ule mlango, akausimamisha kwenye ukuta ule mtoto ili asipigwe, na amekuwa hali mbaya. Yule mtoto akamwona mama anavyomwangalia, na mtoto akafikiria mama atakufa mbele kuliko mimi kwa huzuni. Akamwambia mama, alhamdulillah, huku aonyesha kutabasamu. Mama akashtuka, alifikiri amwambia mimi ndio nafa. Akamwambia, ingekuwa hatuna huu mlango tungeumia kiasi gani? Hivi wale wanaoishi nyumba ambayo haina paa na haina mlango si wanaumia zaidi kuliko sisi? Alhamdulillah. Wanasema anaitoa kisa hiki, mvua ilikata kwa sababu ya kumshukuru nani? Allah. Tumshukuruni Allah tabaraka wa taala. Tuna majukumu yetu tuyafanye. Hasanul Basri ajiliwa rahimahullah na delegation wanakuja kwake, shekhe, umeona mambo yalivyo, umeona utawala tulionao. Sema kuna nini? Vitu vimepanda, mkate umekuwa ghali. Asema ehe, mimi nataka kusikia tatizo ni nini? Ah, hujatuelewa, maisha yamekuwa magumu, mkate umepanda bei. Awambia yule alioniwezesha kununua mkate rahisi ndiye atatuwezesha kununua ukiwa ghali. Si letu hili la kula mkate. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil. Letu tujiulize, misikiti yetu alfajiri inajaa? Tujiulize, swala tano twaziswali kwa wakati? Tujiulize, twaishi kwa wema na wazazi wetu? Tujiulize, tunaishi vizuri na wake zetu na watoto wetu? Twaishi vizuri na majirani zetu? Haya ndiyo muhimu, sisi tufanye yetu, tumwachie Allah tabarak wa taala, yeye ndiye mweza ala kulli shay'in qadir. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا وأمراض المسلمين، وارحم برحمتك أمواتنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.